I want to welcome you to this very special program in the mighty name of Jesus.
Napenda kukaribisha kwenye hii huduma ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
It's a wonderful day that the Lord has made, and we are going to celebrate it.
Ni siku njema Bwana ameifanya na tutaenda kuifurahia.
So it's amazing that you are there just watching.
Na inapendeza sana huko hapo unatuangalia.
Now I want to welcome you to the Word of Season.
Napenda kukaribisha kwenye neno la wakati.
And I know in this particular season, God is speaking to our lives.
Na ninajua kwa wakati huu Mungu anazungumza na maisha yetu.
So welcome, and don't forget, if you have not subscribed to our YouTube channel, please go and hit the bell.
Tafadhali karibu, na kama huja subscribe kwenye chaneli yetu hiyo ya YouTube, basi nenda na ukagonga kengele pale.
So we are going to talk about sensitive issues here, but before we go on, let us pray.
Tutaenda kuongelea vitu vya muhimu sana hapa, lakini kabla hatujaenda, basi naomba tuombe.
Father, in Jesus' name, we thank you
Baba, katika jina la Yesu nasema asante
for your love and kindness.
kwa ajili ya upendo wako na ukarimu.
And this moment, oh God, we are before you on your table
Na wakati huu tuko mbele zako kwenye meza yako
just to partake the bread of life.
ili kushiriki mkate wa uzima.
So be with us, oh Lord, guide us in Jesus' name.
Naomba uwe pamoja nasi na utuongoze katika jina la Yesu.
Teach us by your Spirit, oh God.
Tufundishe kwa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus, we pray and believe. Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina.
All right. As I've said, in this season, God has got something to speak with us.
Na kama nilivyosema, kwa nyakati hizi Mungu ana kitu cha kuzungumza nasi.
And God has never stopped speaking from us at any time.
Na Mungu hajaacha kuzungumza na sisi wakati wowote.
But He has got something specific at this particular moment that He wants to share with us.
Lakini ana kitu kabisa ambacho ni cha muhimu cha kuzungumza nasi kwa wakati kama huu.
This season is very important than any other season in our lives.
Nyakati kama hizi ni muhimu sana kwenye maisha yetu kuliko nyakati zingine.
And so the issue is not that God is speaking in this season,
Na sio ni kwamba Mungu anazungumza tu kwa habari ya nyakati hizi, lakini inabidi tuelewe anazungumza nini.
but we need to understand what is He speaking. And we need to understand what is happening.
Na inabidi tuelewe kinachotokea ni nini.
We are in the season of great revival.
Tuko kwenye wakati wa uamsho mkubwa sana.
I believe God is changing the things of the world upside down.
Ninaamini kabisa Mungu anabadilisha mambo ya dunia kuwa chini juu.
Things are beginning to operate in a different way.
Mambo yanaanza kutenda kazi kwa tofauti sasa.
So there is great revival and power that God is releasing for the church of God in all over the world.
Na kuna uamsho mkubwa ambao Mungu anaachilia kwa ajili ya kanisa kila mahali duniani.
So we need to understand the instruction in this season.
Sasa lazima tuelewe maelekezo kwa nyakati kama hizi.
Because when we miss the season, we miss the instruction, we do nothing.
Kwa sababu tukikosa haya majira, basi tunakosa maelekezo na tunakosa kila kitu.
That means it's very important to know what God is doing right now.
Inamaanisha ni muhimu sana kujua Mungu anachofanya kwa nyakati kama hizi.
It's not about complaining what is happening,
Sio kwa habari ya kulalamika kile kinatokea,
but what God is doing right now.
lakini kile Mungu anafanya kwa wakati kama huu
It may not be good for everyone,
kinaweza kikawa sio kizuri kwa kila mtu,
but it is good for yourself, because that is what God is doing.
lakini ni kizuri kwako, kwa sababu ni kile Mungu anafanya.
Remember, everything God does for us is for our good.
Kumbuka, kila kitu Mungu anafanya ni kwa ajili ya mema.
And it's because God loves us.
Ni kwa sababu Mungu anatupenda.
He has never stopped.
Hajawahi kuacha,
He has never changed.
hajawahi kubadilika,
He will never leave
na hawezi kuacha
loving us. He will not Loving us.
kutupenda. Hawezi kuacha kutupenda.
So it's very important.
Sasa ni muhimu sana.
Hallelujah. So I want us to turn to our Bible right now.
Hallelujah. Napenda tuende kwenye Biblia zetu sasa,
And we're going to talk about knowing Jesus personally,
na tutaenda kuzungumza kwa habari ya kumjua Yesu binafsi,
which is very important.
ambayo ni muhimu sana.
We need to know him personally.
Lazima tumjue kwa binafsi.
It's not about your pastor knowing Jesus,
Sio kwa habari ya mchungaji wako kumjua Yesu, nabii wako kumjua Yesu,
your prophet knowing Jesus, your apostle knowing Jesus, or the evangelist or the teacher knowing.
mtume wako kumjua Yesu, au mwinjilisti au mwalimu kumjua.
No, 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 no. It's about personal knowledge of who Christ is.
Hapana. Ni kwa habari ya maarifa ya mtu binafsi kumjua Yesu.
And this season, it's very important that every individual
Na wakati kama huu ni wa muhimu sana kwamba kila mmoja wetu kama mtu binafsi
as a person has got a responsibility
ana wajibu wa kumjua Kristo binafsi kabisa, sio kwa kikundi, binafsi.
of knowing Christ personally, not as a group, personally. That's it's starting from yourself, and then it goes to family level,
Inaanza kwa mtu binafsi, alafu inaenda kwenye familia, alafu kwa jamii.
then to the community. But I want to talk about this personally.
Sasa napenda kuongelea kwa habari ya mtu binafsi sasa.
So we take the book of John chapter 2 and verse 1 to 11, but we'll be reading verse after verse, and then we'll see what the Lord is speaking.
Sasa tutaangalia kwenye kile kitabu cha Yohana kwenye ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, lakini tutasoma mstari kwa mstari.
It's a common story, I know you know it, but let us allow the Spirit of God teach us.
Ninajua ni hadithi ambayo mnaifahamu kila mmoja wetu ya siku nyingi.
On the third day, there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding.
Sasa hapa Yesu pamoja na wanafunzi wake walialikwa kwenye harusi ya Kana.
And verse 3 says, and when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him,
Na ule mstari wa 3 unasema, hata divai ilipoishia, mama Yesu akamwambia,
they have no wine.
hawana divai.
Now I want to see the scenario here.
Sasa nataka tuangalie kitu hapa.
Number one, there is a wedding.
Kitu cha kwanza, kuna harusi.
And this wedding has got some special invitees.
Na harusi ilikuwa na watu maalum walioalikwa.
The Bible speaks of all that they were there, but it's mentioning few of them here.
Biblia haisemi kwa wote waliokuwepo, lakini inaonyesha watu wachache hapa.
Number one, the mother of Jesus was there.
Kitu cha kwanza, mama yake Yesu alikuwapo.
Wow, that's something.
Iko ni kitu.
Number two, Jesus and his disciples.
Cha pili, Yesu na wanafunzi wake.
So the mother is not a disciple here,
Sasa mama yake, kumbuka, sio mwanafunzi hapa,
but Jesus and the disciples were also there.
lakini Yesu na wanafunzi wake walikuwapo.
They were all invited.
Wote walialikwa.
But we need to understand there is a status.
Lakini lazima tuelewe kuna habari ya nafasi.
There is a status of an individual.
Kuna nafasi ya kila mmoja.
The Bible says the mother of Jesus was there.
Biblia inasema mama yake Yesu alikuwapo.
But it's also mentioning that the disciples of Jesus were also there with Jesus.
Lakini pia inasema wanafunzi wake Yesu walikuwa pamoja naye Yesu pia.
Now we need to understand, as I'm speaking about knowing Jesus personally.
Sasa inabidi tuelewe wakati naongea kwa habari ya kumjua Yesu mtu binafsi binafsi.
The Bible says when the wine ran out,
Biblia inasema walipoishiwa divai,
the mother of Jesus went to him, said to him, they have no wine.
mama yake Yesu alienda kwa Yesu akamwambia, hawana divai.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
The disciples are there.
Wanafunzi walikuwako.
I don't know, probably Mama Jesus was in the committee or whatever.
Sijui kama kweli mama yake Yesu alikuwa kwenye kamati yoyote hapo.
But it says that the mother of Jesus was there,
Lakini Biblia inasema mama yake Yesu alikuwako.
But Jesus and disciples were invited.
Lakini Yesu na wanafunzi wake walialikwa.
So it seems Mama Jesus is one of those committee people.
Inavyoonekana hapa ni kama vile mama yake Yesu alikuwa mmoja wa kamati hapa.
And this Jesus and the disciples are just invited.
Na Yesu na wanafunzi wao walifanya kualikwa tu.
So in a matter of fact, they can do nothing in this kind of scenario because you know you are invited.
Na kwa lugha nyepesi hakuweza kufanya kitu hapa kwa sababu walikuwa wamealikwa.
They are not one of the committee members.
Hawakuwa wanakamati.
But now they were just invited.
Walialikwa tu.
But the mother is presenting something strange to Jesus.
Lakini mamake Yesu akampelekea Yesu kitu hapa.
I say, they have no wine.
Akamwambia hawana divai.
I don't know, probably the disciples also saw something like that.
Inawezekana hata wanafunzi waliona kitu kama hicho.
Because you know, when you are in a function somewhere, you know what is happening and what is not happening.
Unajua, unapokuwa kwenye sherehe unakuwa unaona kuna kitu moja mbili tatu.
Probably they saw something is missing.
Wakaona pengine waliona kwamba kuna kitu kimepungua,
But that wasn't their concern.
lakini haikuwa kitu kwao.
But here comes the mother.
Lakini mama yake akaja hapa
They have no wine.
akamwambia hawana divai.
Now, I like the other part, verse 4, which says, Jesus said to her,
Na napenda ule mstari wa 4 ambao unasema Yesu akamwambia,
"Woman, what does your concern have to do with me?
mama, tuna nini mimi nawe?
My hour has not yet come."
Saa yangu haijawadia.
This is very interesting.
Hiki kinafurahisha sana hapa.
Now, Jesus is answering her mom now.
Sasa Yesu alikuwa akimjibu mama yake hapa.
Woman!
Akamwambia, mama,
In Kiswahili, it has interpreted well, mama, because it's what he said. That's what he meant. He meant.
kwenye Kiswahili wamesema vizuri hapa. Amesema mama ndicho inamaanisha. Lakini kwenye Kiingereza ukitafsiri kwa Kiswahili inaleta neno mwanamke.
But it didn't mean that, it does not convey a lack of respect to mama or lack of affection or love to mama. It's still meaning addressing her as somebody special to him.
Na sio kana kwamba inapunguza heshima kwa Kiingereza, ila alikuwa anamuonyesha jinsi gani alivyo ni muhimu mtu wa thamani.
Yes, so he said, what do we have
Sasa
to do with me?
akamwambia, una nini mimi nawe?
My hour has not yet come.
Saa yangu haijawadia.
Now, listen this very careful.
Sasa sikiliza kwa makini hapa.
Sometimes
Wakati mwingine
we don't need to understand the proper time of doing things,
hatuhitaji kuelewa wakati muhimu wa kufanya vitu,
but we need to understand
lakini inatupasa kuelewa
who we are with.
tuko na nani.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Who you are with is very important than what you are doing, because the one you have can help you do it or can stop you from doing it.
Yule uliye naye ni muhimu sana kuliko kile unafanya, kwa sababu uliye naye anaweza kukusaidia kufanya au anaweza kukusimamisha usifanye.
Now, Mama Jesus here, Mary,
Sasa mama yake Yesu hapa, Maria,
he sees Jesus in a different eye.
akamwona Yesu kwa jicho lingine kabisa.
When everybody sees Jesus as an invited person,
Kila mtu alipomwona kama Yesu ni mwalikwa,
just like anybody else, Mama sees Jesus as somebody else.
kama mwalikwa mwingine vile, mama yake Yesu akamwona Yesu ni mtu wa tofauti hapa.
He knows him that he has ability.
Alijua ana uwezo.
Yes, he knew the ability. She knew the ability.
Ndiyo, alijua ana uwezo.
She knew that Jesus could do something.
Alijua kabisa Yesu angeweza fanya kitu.
They are ran out of wine, but Jesus can fix the problem.
Wamepungukiwa divai, lakini Yesu anaweza kulitatua tatizo.
They see Jesus as an invited person.
Wengine walimwona Yesu kama mwalikwa,
But Mary sees Jesus as the miracle worker.
lakini mama yake Yesu alimuona Yesu kama mtenda muujiza.
Jesus says, my hour has not yet come.
Na Yesu akamwambia, saa yangu bado haijawadia.
It's like the hour for me to perform miracles is not yet there.
Ni kama vile saa ya kufanya muujiza haijafika bado.
But Mama said, do something.
Lakini mama yake akamwambia, fanya kitu.
And she didn't go back to Jesus.
Na hakwenda kumrudia Yesu tena.
She did not go back to Jesus.
Hakwenda Kwa Yesu tena, kwa sababu alijua
Because she knew the moment that she explained the matter to Jesus,
wakati ule alipomwelezea Yesu tayari,
whether he likes it or not,
hata kama anapenda au hapendi, atafanya.
he will do it. She's the mother this time, remember.
Yeye ni mama yake, kumbuka, haibadilishi.
That doesn't change the fact. Jesus, you have to obey the mother's voice.
Yesu lazima alikuwa amtii mama yake.
You have Jesus, you have to obey your mother's voice.
Yesu ilikuwa lazima amtii mama, bado alikuwa duniani.
You are still in the planet Earth. But the mother says once.
Na mama anasema mara moja,
She doesn't repeat the matter.
hasemi tena na tena.
Oh, you know, my time is not yet come.
Na unajua akasema, saa yangu bado haijawadia.
This is not my season, Mama.
Huu sio wakati wangu mama.
Come on, Mama. You don't have to tell me to do this.
Mama, huhitaji kuniambia nifanye hichi.
But the mother left.
Lakini mama akaondoka.
You know, I've told you something already, Jesus.
Nimekwambia kitu tayari Yesu.
These guys, they are lacking wine.
Hawa watu wamepungukiwa divai.
The next step Mary did,
Sasa hatua ya pili aliyochukua Maria,
she didn't converse, she didn't take time to negotiate with Jesus.
hakuchukua muda wa kuanza kuzungumza zungumza na Yesu.
She went straight to the servants.
Akaenda moja kwa moja kwa watumishi
Wow. And she told them, whatever he says to you,
na akawaambia, chochote atakachowaambia fanyeni.
do it. Do you understand what is happening here?
Unaelewa kinachotendeka hapa?
Whatever he will tell you,
Chochote atakachowaambia fanyeni.
do it. You didn't go and apply for your request,
Hamkwenda kumuomba,
but I did the part.
lakini mimi nilifanya hivyo.
And I like what Mary says here.
Na napenda kile mama yake Yesu alisema hapa,
Verse 3 is very interesting. I want you to get the concept here.
mstari wa 3.
And it says, the mother of Jesus said to him, the mother of Jesus said to him,
Na mama yake Yesu akawaambia,
they have no wine.
hawana divai.
You see, she didn't go like, oh, you know, Jesus, you know, let us talk. There is a sensitive issue here.
Na hakwenda kama kumwambia Yesu, hebu tuongee, kuna kitu cha muhimu hapa,
I don't know what we can do here.
sijui tutafanya nini hapa jamani,
You know, I don't know what we are going to do here. You know, we are here, you know, we are all known here that you are Jesus and I'm your mother.
na sijui tutafanya nini, maana watu wanajua kabisa wewe ni Yesu na mimi ni mama yako.
I'm even confused a little bit. I don't know what is going to happen.
Na nimechanganyikiwa kidogo, hata sijui tutafanya nini.
So Jesus, let us discuss a little bit.
Yesu, hebu tuzungumze kidogo hapa,
Probably you know what we can do here.
penginepo unaweza kujua tutafanya nini.
What is your suggestion?
Je, una mawazo gani?
No.
Hapana.
The mother said straight,
Mama yake alisema moja kwa moja, akamwambia, kijana,
hey, you boy, they have no wine.
hawana divai,
They have no wine.
hawana divai.
She didn't tell him to do a miracle.
Hakumwambia afanye muujiza hapa.
I want you to note some issues here.
Hebu uone kitu hapa.
She didn't tell him to do a miracle.
Hakumwambia fanya muujiza,
She just expressed the matter
alimwelezea tu uhalisia kwamba hawana divai.
that they got no wine. And what happened?
Na kilichotokea ni nini sasa?
Jesus said, my hour is not yet.
Na Yesu akasema saa yangu bado.
I think the mother could have said, man, I didn't talk about anything about that, your hour or anything. I just expressed the matter.
Nafikiri mama yake Yesu angemwambia hivi, sikusema chochote kwa habari ya saa, nimesema kwamba hawana divai.
And when she finished talking to Jesus,
Na alipomaliza kuongea na Yesu,
I think she was giving orders like,
ni kama vile alikuwa anatoa amri fulani hapa kwamba
hey, there is no wine.
hakuna divai.
And she goes in verse 5 to the servants.
Na ule mstari wa 5 anasema akaenda kwa watumishi.
No many words.
Hakuwa na maneno mengi,
She didn't have to explain who Jesus is.
hakuhitaji kuwaeleza Yesu ni mtu wa namna gani.
You know, my son, I know him.
Unajua mtoto wangu Yesu namfahamu vizuri sana,
Man, I know he's from God.
najua ametoka kwa Mungu,
I tell you, the miracle will happen here.
nawaambia muujiza utatokea hapa.
She didn't have to explain all of that.
Hakuhitaji kuelezea yote hayo, aliwaambia tu moja kwa moja,
She said straight, whatever he says to you,
chochote atakachowaambia fanyeni, fanyeni.
do it. How do you take this statement?
Unachukuliaje jambo hili?
Whatever he tells you,
Chochote atakachokuambia fanya.
do it. Wow. And this is very important thing.
Na hiki ni kitu cha muhimu sana.
Mary knows the power Jesus has.
Maria alijua nguvu alionayo Yesu,
And he knows that he's a miracle worker.
na alijua ni mtenda muujiza.
She had no doubt about it.
Hakuwa na wasiwasi kuhusu hilo.
When you go further, you will see the disciples are the one with doubts.
Ukiendelea mbele utaona wanafunzi wake ndio walikuwa na wasiwasi,
Because after the miracle, the disciples believed.
kwa sababu baada ya muujiza wanafunzi ndipo walipoamini.
That is strange.
Hiyo inashangaza sana.
Do we have Christians in the church who are just attending the church and they don't know Christ personally?
Je, tuna Wakristo ambao wanaenda kanisani lakini hawamjui Kristo kwa binafsi?
Do we have the kind of Christians who depends on the theology of their pastors? Only when the pastor preaches, that's the end and that's all in all?
Je, tuna Wakristo ambao wanaenda kanisani na wanategemea kile mchungaji wao anawaambia na hicho ndio kinakuwa mwisho?
Do we have that kind of the people who are doing everything that is required for them to do while in the church,
Je, tuna Wakristo ambao wanafanya kila kinachotakiwa kufanya kanisani
but they don't know Christ personally?
lakini hawamjui Kristo binafsi?
This is the picture of disciples.
Hii ndio picha ya wanafunzi hapa.
They are walking with him.
Ndio walikuwa wanatembea na Yesu.
Probably they are talking hours and hours with him.
Penginepo walikuwa wakizungumza kila saa na Yesu.
Probably they listen a lot from him.
Na penginepo walikuwa wakimsikiliza sana.
They have seen him doing 1, 2, 3 things.
Wamemwona akifanya vitu 1, 2, 3.
But this time, they don't understand what to do in the critical situation.
Lakini wakati huu hawakuelewa cha kufanya kwa wakati mgumu.
They don't have confidence to face the master as the mother could face.
Hawakuwa na ujasiri wa kumfuata kama vile mama yake alivyofanya.
The mother realized that if you pray
Mama yake alijua akiomba kwamba ukiomba
and put things into action,
na ukaweka vitu kwenye utekelezaji,
a miracle is going to happen.
muujiza utatokea.
Wow. So what the mother is presenting here, Mary is presenting the kingdom principle.
Sasa mama yake Yesu, Maria, alikuwa anaonyesha kanuni ya ufalme hapa.
She knows Jesus as the king.
Alikuwa anamtambua Yesu kama mfalme
She knows Jesus as a miracle worker.
na alikuwa akimtambua Yesu kama mtenda muujiza.
But in order for a miracle to happen,
Lakini ili muujiza utokee,
you must hear the instruction first.
lazima usikie maelekezo kwanza.
And this is what I want us to learn in this particular season.
Na hichi ndio ninataka tujifunze kwa wakati kama huu.
In order for a miracle to take place, there must be instruction behind.
Ili muujiza utokee, lazima kuwa na maelekezo nyuma.
Mary is telling them,
Mama yake Yesu akamwambia,
whatever he will tell you to do,
chochote atakachowaambia fanyeni.
do it. Don't ask why.
Usiulize kwa nini.
Don't complain it's too heavy.
Usilalamike.
If we will tell you to carry some water,
Akiwaambia bebeni maji, fanyeni,
just do it. Because I know the miracle will take place soon after the instruction.
kwa sababu najua muujiza utatendeka baada ya maelekezo.
Why instruction?
Kwa nini maelekezo?
Instruction is a picture of the principle behind the miracle to happen.
Maelekezo ni picha nyuma ya muujiza kutendeka.
There is no miracle without instruction.
Hakuna muujiza bila maelekezo.
Any miracle happened in the Bible,
Kila muujiza uliotokea kwenye Biblia
it was a result of instruction.
ulikuwa ni matokeo ya maelekezo.
God will not do anything in your life.
Mungu hatafanya chochote kwenye maisha yako.
It doesn't matter what time you are asking.
Haijalishi unaomba wakati gani,
It doesn't matter what you have been believing for such a period of time.
haijalishi umekuwa ukiamini kwa muda gani,
But if you are not doing according to the instruction,
lakini kama hufanyi sawasawa na maelekezo,
something is going to happen.
kuna kitu kitaenda kutokea.
You will miss your miracle.
Utapoteza muujiza wako.
You will miss your miracle.
Utapoteza muujiza wako.
Many people are losing their miracles, not because they are not asking.
Wengi wanapoteza miujiza yao sio kwa sababu hawaombi,
They don't go to the next part.
hawaendi kwenye hatua ya pili.
Whatever he says,
Chochote atakachokwambia fanya.
do it. If you lack instruction, you lack the breakthrough.
Ukikosa maelekezo, unakosa mpenyo.
God Way of operating in our lives
Njia ya Mungu kufanya mambo kwenye maisha yetu ni kwa kupitia maelekezo.
is through instruction. If he is not saying something, then nothing will happen.
Hasemi kitu, kama hasemi kitu hakuna kinatokea.
It's until he speaks, the miracle will not happen.
Ni mpaka aseme ndipo muujiza utatokea.
The miracle will happen in your life, in my life, because he has said so.
Muujiza utatokea kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, kwa sababu amesema.
Remember what he said.
Kumbuka alichosema,
My hour has not yet come.
saa yangu haijafika.
But Mama said it.
Lakini mama alikuwa ameshasema
They are in need.
wana uhitaji
And I know you can do something.
na ninajua unaweza kufanya kitu.
Yes, this is not your time of doing it, but there is what matters within the time.
Ndiyo, sio wakati wako kufanya, lakini kuna kitu kinatakiwa wakati ule.
This is a principle of the kingdom, Mary.
Na hii ndio kanuni ya ufalme Maria anaionyesha.
God is timeless.
Mungu hana nyakati, hafungwi na muda.
He's not limited with time. Jesus was trying to bring limitation here
Yesu alikuwa akijaribu kuleta mambo ya muda
because he was in the earth.
kwa sababu alikuwa duniani.
But Mary is trying to remind him
Lakini Maria alikuwa akijaribu kumwambia
every time, every hour is your hour.
kwamba, akimkumbusha na kumwambia kila saa, kila wakati ni wa kwako.
You don't have a specific time.
Hauna mfungo.
Every hour is the hour of God.
Kila wakati ni wakati wako.
I'm not talking to you as a son.
Siongei na wewe kama mtoto,
I'm talking to you as God.
naongea na wewe kwa nafasi ya Mungu.
As a son,
Kama Mungu, kama mtoto,
your time is not yet.
muda wako bado.
But as God, this is your time.
Lakini kama Mungu, huu ni wakati wako.
You cannot be limited by the time.
Haufungwi na muda.
As God, you are beyond the time.
Kama Mungu, haufungwi na muda.
You possess the time.
Muda ni wa kwako.
As God, this is your right time.
Kama Mungu, huu ni wakati wako sahihi.
How do you know Jesus?
Unamjuaje Yesu?
Do you know him as a son of Mary?
Je, unamjua Yesu kama mtoto wa Maria
Or you know him as God himself?
au unamjua kama Mungu mwenyewe?
Now Mary is talking to Jesus not as the son,
Sasa Maria hakuwa anaongea na Yesu kama mtoto hapa.
not as my own child.
Sio kama mtoto wangu wa kumzaa.
I'm talking to you in a spiritual realm.
Ninaongea na wewe kwenye ulimwengu wa roho hapa.
That's why Jesus must do the miracle.
Na ndio maana Yesu ilibidi afanye muujiza ule.
Yes, your hour is not yet.
Ndiyo muda wako bado,
People, they will not understand probably.
watu hawataelewa penginepo, lakini kwenye ulimwengu wa roho huu ni wakati wako.
But in the heavenly place, this is your time. That's why I'm speaking to you.
Na ndio maana naongea na wewe, huu ni wakati wako.
This is your season. You need to know Jesus personally.
Lazima umjue Yesu binafsi.
When you know him personally, you go to him as God.
Ukimjua binafsi, utaenda kwake kama Mungu, na ukienda kwake kama Mungu
And when you go to him as God, you will be willing to hear the instruction.
utakuwa tayari kusikia maelekezo.
Mary told the servants,
Maria akamwambia watumishi,
whatever Jesus will tell you, do it.
chochote atakachowaambia Yesu fanyeni.
His time is in his will.
Wakati wake uko kwenye mapenzi yake.
Oh my God. His time is determined in your accomplishment of the instruction.
Wakati wake unategemea kile utakachoambiwa na ukaweza kukimaliza.
His time is not late.
Wakati wake hauchelewi
It's not even early.
wala hawai, lakini wakati wake
But his time is depending on the instruction that you are carrying.
unategemea maelekezo ambayo unabeba.
If you don't understand the instruction, you delay the matter.
Usipoelewa maelekezo unachelewesha.
If you don't understand the instruction, it takes too long.
Usipoelewa maelekezo inachukua muda mrefu sana.
But Mary tells Jesus, this is your hour.
Lakini Mary akamwambia Yesu, huu wakati ni wako.
As God, you are beyond the limitation.
Kama Mungu haufungwi na muda.
Now he's going to reveal the secret to the servants.
Na akaenda kutoa siri kwa watumishi, akamwambia, sikilizeni kwa makini, chochote atakachowaambia fanyeni.
Listen carefully. Whatever he tells you, do it. And immediately, They started listening.
Na mara ghafla Wakaanza kusikiliza.
And Jesus gave the instruction.
Na Yesu akatoa maelekezo.
And they did according to the instruction.
Na wakafanya sawa na maelekezo.
The miracle happened.
Muujiza ukatokea.
When you do according to the instruction,
Ukifanya sawa sawa na maelekezo, muujiza unatokea.
a miracle will happen. You don't need someone to lay hands on you.
Huhitaji mtu akuwekee mikono.
You don't need somebody to prophesy over your life.
Huhitaji mtu atoe unabii kwako kweli.
You don't need to apply oil.
Huhitaji hata kupaka mafuta.
You don't need to drink a lot of water.
Huhitaji hata kunywa maji mengi.
Your miracle is hidden in the instruction.
Muujiza wako umefichika kwenye maelekezo.
When you understand the instructions of God, your miracle is near you.
Ukielewa maelekezo ya Mungu, muujiza wako uko karibu sana.
Hallelujah. I want you to understand this.
Haleluya! Ninataka uelewe hili.
The moment you understand the instruction from God,
Pindi utakapoelewa maelekezo yako kutoka kwa Mungu, muujiza wako uko hapo hapo.
your miracle is right there. Your miracle is at the door.
Muujiza wako uko mlangoni.
Understanding the instruction is likely to open the door to allow the blessing coming into your life.
Ukielewa maelekezo ni sawa na kufungua mlango, kuruhusu baraka ziingie kwenye maisha yako.
Understanding the instruction is likely to embracing the blessing you need.
Ukielewa maelekezo ni kama kukumbatia baraka unazohitaji.
As I have said, there is no prophet with your blessing.
Ni kama nilivyosema, hakuna nabii aliye na baraka zako.
There is no apostle with your blessing.
Hakuna mtume aliye na baraka zako.
There is no bishop or any pastor with your blessing.
Hakuna askofu wala mchungaji aliye na baraka zako.
Your blessing is hidden somewhere
Baraka zako zimefichika mahali kwenye maelekezo ya Mungu.
in the instructions of God. I will tell you what are the instructions of God.
Nitakwambia maelekezo ya Mungu ni yapi.
The Word of God is the instruction.
Neno la Mungu ndio maelekezo ya Mungu.
The Word of God is the instruction.
Neno la Mungu ndio maelekezo ya Mungu.
In this particular season, we need the understanding of the Word of God.
Kwenye wakati kama huu tunahitaji uelewa wa neno la Mungu.
We are no longer going to be children.
Hatutakuwa tena watoto.
We need to understand this Jesus as God of our lives.
Lazima tumuelewe Yesu kwamba ni Mungu kwenye maisha yetu.
We need to understand this Jesus is the one we need more than
Lazima tumuelewe Yesu ambaye ndio tunamhitaji kuliko kingine, kuliko chochote tunachotafuta.
anything we are looking for. Remember, disciples, they were with him.
Kumbuka, wanafunzi walikuwa pamoja naye, walitembea naye,
They walked with him. They saw him.
walimuona, waliongea naye, lakini hawakuamini
They talked with him, but they didn't believe because they had not enough instruction.
kwa sababu hawakuwa na maelekezo ya kutosha.
Mary, the mother, stayed with Jesus, saw the things of Jesus, had the instruction from above that this Jesus that will be born from you will be called Jesus first, because he will save man from sin.
Mama yake Yesu alikaa na Yesu, aliona Yesu aliyofanya, alisikia maelekezo kutoka juu kwamba Yesu huyu ambaye atazaliwa ataitwa Yesu kwanza, kwa sababu atamwokoa mwanadamu na dhambi.
He is the God himself.
Yeye pekee ndio Mungu mwenyewe.
Mary knew.
Yesu, Maria alijua haya.
She carried Jesus.
Alibeba Yesu, alibeba Mungu, alijua.
She carried God. She knew it. So she knew this time I'm communicating
Kwa hiyo alijua wakati huu ninawasiliana sio kwa mtoto wangu, lakini kwa Mungu mwenyewe.
not to my children, to my child, but to God himself. I want to welcome you.
Ninataka
I want to welcome you to this season.
nikukaribishe kwenye wakati huu, na huu ndio wakati ambao Mungu anataka afanye kazi kwa nguvu,
And this is the season God wants to work with power. This is the season God wants to work mightily.
na huu ndio wakati Mungu anataka afanye kazi kwa nguvu sana.
But you need to understand the instruction.
Unahitaji uelewe maelekezo.
Instruction comes from the Holy Spirit.
Maelekezo yanatoka kwa Roho Mtakatifu.
She says, whatever he gonna tell you,
Akasema chochote atakachowaambia fanya.
do it. You know, I want to leave you for some time and then we'll come to continue.
Nataka nikuache kwa muda alafu tutakuja kuendelea.
But I want you to meditate the power of instruction.
Lakini tafakari nguvu ya maelekezo.
The power of instruction.
Nguvu ya maelekezo.
You know, in the battle,
Unajua kwenye vita
you are not winning the battle because you have the gun.
haushindi vita kwa sababu una bunduki.
No, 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 no.
Hapana.
You're not winning the battle because you can shoot.
Haushindi vita kwa sababu unaweza kuipiga ile bunduki.
No, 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 no. You cannot win the battle because you are high ranked.
Hapana. Haushindi vita kwa sababu una nyota nyingi.
In the battle, you will win the battle because of instruction.
Kwenye vita utashinda vita kwa sababu unafuata maelekezo.
Yes, because of instruction.
Ndio, kwa sababu unafuata maelekezo.
The time they tell you, go down,
Wakati kukwambia lala chini, we usemi wewe ni nani Nilale chini.
and you don't say, man, who are you telling me to lie down? Man, don't you know my name?
Hivi hujui jina langu?
Oh man, I have 2 children back home.
Nina watoto wawili nyumbani nimeacha.
I got a wife, man.
Nina mke.
All these words you speak, you will find the bullet on your head.
Maneno hayo tunaongea, utakuta tayari bunduki iko kwenye uso wako.
So your title and status has got nothing to do with what kind of miracle God is going to do.
Sasa nafasi yako na vyeo na kila kitu ulichonacho hakina nafasi.
Yes, your working place doesn't attract the miracle.
Pale unapofanyia kazi hapavutii muujiza.
Listen, not even your money.
Kumbuka, na hata sio pesa zako zinazovutia muujiza.
People, they are lying to others.
Watu wengi wanadanganya wengine.
They have been lied so much.
Tumedanganywa sana.
The time to speak the truth has come.
Wakati umekuja kuzungumza ukweli.
Your money is not enough to attract the miracle of God.
Pesa yako haitoshi kuvuta muujiza wa Mungu.
By the way, you cannot buy the miracle from God.
Na huwezi kununua muujiza wa Mungu.
But the instruction of God
Lakini maelekezo ya Mungu
is what brings the miracle.
ndio hayo yanaleta muujiza.
It's what brings the miracle.
Ndio hayo yanaleta muujiza.
I don't know what you are looking for.
Sijui unatafuta nini.
I don't know what you want God to do for.
Sijui unataka Mungu akufanyie nini.
Probably you have been waiting for a miracle of a baby.
Pengine umekuwa ukisubiri muujiza wa mtoto muda mrefu.
You are in marriage for such a period of a time and you cannot have a baby.
Umekuwa kwenye ndoa muda mrefu sana na hujaweza kupata mtoto.
I'm here to tell you, and probably you tried to sow a seed.
Niko hapa kukuambia. Na penginepo hata ulipanda mbegu
You tried to give a lot of money.
ukatoa pesa nyingi sana.
Probably you thought maybe if you save much in the church,
Penginepo ukafikiri labda nikitumika sana kanisani Mungu atakupa zawadi ya mtoto.
God will reward you with a baby. I'm here to unlock you from that bondage right now.
Niko hapa kufungua kutoka kwenye huko ulikokuwa umefungwa.
You need the instruction of God.
Unahitaji maelekezo ya Mungu.
Now the instruction of God is the one that will make you to live your purpose.
Sasa maelekezo ya Mungu ndio hayo yatakufanya uishi kusudi lako.
Because you have a reason why you are living.
Kwa sababu una sababu kwa nini unaishi.
Your miracles are connected to the purpose that you are living for.
Muujiza wako umeunganika na kusudi unaloishi.
God is not just giving you things.
Mungu hakupi tu vitu.
God is giving you things that are relating to your miracle, to your purpose.
Mungu anakupa vitu vinavyokuunganisha na kusudi.
Your miracle is for the purpose,
Muujiza wako ni kwa ajili ya kusudi, sio kwa ajili ya kukufurahisha, ni kwa ajili ya kusudi litimie.
not to entertain you. It's for a purpose to accomplish. You need the instruction of God.
Unahitaji maelekezo ya Mungu.
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
Stop being a Christian laying, just sitting on the bench on Sunday
Acha kuwa Mkristo ambaye unakaa tu pale kanisani na hufanyi chochote.
and do nothing. Just listening from the pastor.
Unasikiliza tu kutoka kwa mchungaji
And you have no impact from what you heard.
na hauna matokeo ya kile ambacho unasikia.
You just say, amen.
Unasema tu amina, nimebarikiwa.
Oh, I am blessed. That is not the blessing.
Haitoshi, hiyo sio baraka.
Get the instruction.
Pata maelekezo.
Use the instruction.
Tumia maelekezo.
Let the miracle follow you in the name of Jesus.
Wacha muujiza ukufuate katika jina la Yesu.
Brothers and sisters, see you to the next part as we discuss on this chapter 2 of the book of John, knowing Christ personally.
Ndugu zangu, tafadhali tuonane wakati ujao ambako tutakuwa tukiendelea kuzungumza hii sura ya pili kwa habari ya kumjua Yesu binafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We have a short break and then we come back.
Tutakuwa na mapumziko mafupi alafu tunarudi tena.
Amen.
Amina.